Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu zangu watazamaji watukufu, karibuni tena katika kipindi hiki kinachozungumzia kuhusu aljanna wan nar, yani mambo ya peponi na mambo ya motoni. Na katika kipindi kilichopita tumeelezea kuhusu habari za pepo na milango yake na namna gani milango ya pepo iko wazi na iko tayari kupokea watu wake, na milango ya pepo idadi yake ni milango, yani milango mikubwa ya peponi iko 8, na ndani ya pepo nayo kuna milango mingine ambayo inafunguka kwa wale watu ambao watakaoingia peponi. Kwa hiyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi na wewe tuwe ni katika watu ambao wataingia katika pepo yake kwa rehema zake na uwezo wake. Na kama ilivyoelezea kwamba pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala milango yake iko daraja kwa daraja, yani kuna daraja na daraja na daraja kulingana na vile watu watakavyokuwepo, yani na amali zao. Kwa hiyo kuna daraja za juu na kuna daraja za chini na kuna daraja za kati na kati, yani kutokana na vile mwanadamu atakavyofanya amali yake basi ndivyo itakavyokuwa ile pepo yake, milango yake. Pia vile vile kuonyesha kwamba milango ya pepo iko daraja na daraja, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea katika hadithi na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ameelezea katika Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea katika Qur'ani na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea katika hadithi kuhusu daraja za milango ya peponi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani tukufu, la yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghairu ulidharari walmujahiduna fi sabilillahi biamwalihim wa anfusihim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hawafanani wale watu wanaopigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na wale watu waliokaa hawatoki kwenda kupigania dini ya Mwenyezi Mungu, isipokuwa wale tu wenye dharura. Lakini mtu akakaa bila dharura, basi hafanani na yule mtu ambaye ametoka kwa mali yake na nafsi yake kwenda kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema faddala Allahu almujahidina biamwalihim wa anfusihim ala alqa'idina daraja. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema amewafadhilisha, amewaongezea daraja wale watu ambao wametoka kwa mali zao na nafsi zao kwenda kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala daraja kubwa sana. Yani daraja ya hawa watu ambao wametoka kwa mali zao na nafsi zao, daraja yao ni kubwa kuliko wale waliokaa hawakwenda kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa kullam wa'ada Allahu alhusna, na wote wale ambao hawakutoka kwa sababu ya dharura, yani hawakuwa na nafasi ya kutoka, basi pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia, amewaandalia yani fadhila, wamepewa pia fadhila, lakini fadhila zao haziwezi zikafikia wale watu ambao wametoka kwa mali zao na nafsi zao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema wafadhala Allahu almujahidina ala alqa'idina ajran adhima, na Allah amewazidishia wale watu wanaotoka katika fi sabilillahi kwa mali zao na nafsi zao kwenda kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amewafadhilisha kwa juu ya wale ambao wamekaa hawatoki fadhila na thawabu nyingi sana. Kwa hiyo hii ni kuonyesha daraja ya wale watu wanaotoka ni kubwa kuliko wale waliokaa. Darajatin minhu wa maghfiratan wa rahma wa kana Allahu ghafuran rahima. Hizo ni daraja ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapa hawa watu ambao wanaitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuonyesha kwamba ni rehma na maghfira watapewa hawa watu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kuwasamehe waja wake. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, aya hii inatubainishia daraja za watu wa peponi. Yaani watu wataingia peponi wote waliokuwa wema, wacha Mungu, waumini, Waislamu, Wale ambao watakaojaliwa kuingia peponi, basi huko ndani ya pepo lazima kutakuwa kuna utofauti. Yani kuna watu daraja zao zitakuwa ni za juu, na kuna watu watakuwa ni daraja za chini, na kuna watu watakuwa ni daraja za kati na kati. Sasa wale watu ambao katika watu ambao daraja zao zitakuwa ni za juu ni wale wanaoitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakatoa mali zao, wakatoa nafsi zao kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaongezea daraja watakapoingia peponi. Kwa hiyo daraja zao zitakuwa ni za juu zaidi. Na pia vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema lahum darajatun inda rabbihim, yani watu watakapoingizwa peponi watakuwa na daraja nyingi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si daraja moja tu, pepo itakuwa na daraja nyingi. Yani kunakuwa na daraja vile kama vile mtu anavyokwenda sehemu akataka daraja, kuna daraja ya kwanza, kuna daraja ya pili, kuna daraja hii ya kawaida ya watu wa chini. Basi peponi nao kutakuwa na zile sehemu za VIP, zile za watu wakubwa wakubwa, ambao hapo wanaingia wale watu waheshimiwa zaidi kuliko, na wote ni waheshimiwa, lakini kila mtu atakuwa na daraja yake. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, uelewe kwamba hizi daraja hizi zipo, zimeandaliwa kwa ajili yetu sisi Waislamu, mimi na wewe. Kwa hiyo tusipuuze katika kufanya mema, na mtu akawa ataridhika tu na jambo dogo analolifanya katika mema, alafu akatarajia tu kwamba yeye ataingia peponi. Ukifika huko ndugu yangu, utakapoona wenzako wako daraja ya juu, utajisikia vibaya, kwa sababu kujuta sio yule mtu atakayeingia motoni peke yake ndo atakayejuta. Kuna watu wataingia peponi na pia watajuta, kwa nini hatukufanya mema zaidi kuliko wenzetu, na yani kama wenzetu wale ambao wako katika daraja zile za juu. Kwa hiyo tujitahidi sana na tufanye mema, tusichoke, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapotuingiza peponi atupe zile daraja ambazo ni za juu zaidi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha utofauti ya wale watu watakao kuwa na daraja ndogo na daraja za juu, kuonesha kwamba mwanadamu atakapoingia peponi hakuna mtu atakayeridhika yeye daraja yake iwe ya chini, na pamoja yuko ndani ya pepo lakini atatamani daraja ya juu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani tukufu, afaman ittaba'a ridwana Allahi kaman ba'a bisakhatin min Allahi wa ma'wahu jahannam wa bi'sal masir. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba je, ni sawasawa wale ambao wamefuata radhi za Mwenyezi Mungu, wale waliopata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wale waliopata adhabu na ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao ikawa mwisho wao ni motoni, watakuwa ni sawa sawa? Watu wema wamefanya mema wakapata radhi za Allah, na wale watu waovu wakapata mambo maovu wakaingizwa motoni, ikawa mwisho wao ni mbaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hum darajatun inda Allahi wallahu basirun bima ya'malun. Watu siku ya kiyama watakuwa ni daraja na daraja, wallahu basirun bima ya'malun, na Allah ni mwenye kuona na mwenye kujua yale wanaoyafanya binadamu. Kwa hiyo kutakuwa na daraja nyingi katika pepo za watu tofauti tofauti kulingana na ibada zao wanazozifanya. Kwa hiyo tukimbilie ndugu zangu kufanya ibada zile ambazo ni za juu zaidi na kufanya yale mambo mema zaidi, na tusiridhike na ibada ndogo ndogo, ili tupate kukirimiwa pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni ya daraja ya juu. Na pia vile vile katika watu watakaokirimiwa pepo ya Mwenyezi Mungu ambayo ina daraja ya juu zaidi ni wale watu ambao ni wasikivu, wale watu ambao wakisikia maneno ya Mwenyezi Mungu wanatulia, kama maneno haya ya kuzungumzia mambo ya pepo, mambo ya moto, wakielezewa habari kama hizi nafsi zao zinakuwa na hamu na shauku ya kujua mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanavyozungumzwa. Tofauti na mtu mwingine, yeye hataki habari za mazungumzo ya pepo wala moto.
Yeye habari zake atakamwambia mambo ya mpira, umwambie mambo ya anasa nyingine, leo tuende kwenye bichi hii, kesho tuende kwenye picnic hii, tuende kwenye klabu hii, yeye ndo habari zake. Lakini watu wale wacha Mungu, wale watu wema, habari zao wanazotaka kusikia ni mazungumzo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea kwamba watu hawa nao watapewa daraja za juu za pepo. Allah anasemaje katika Qur'ani tukufu? Anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea kuhusu sifa za hawa waumini ambao ni wacha Mungu, ambao wakisikiliza maneno ya Allah wanatulia na kuyafikiria na nyoyo zao zinaogopa wakisikiliza maneno ya Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innamal mu'minuna, hakika wale waumini wa kisawasawa, alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, ni wale ambao zikitajwa aya za Mwenyezi Mungu au akitajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi nyoyo zao zinashtuka. Wakisikia maneno ya Allah roho zao zinakuwa zinashtuka, zinataka kujua Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nini. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na zikitajwa zile aya, zikisoma aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi imani zao zinaongezeka na wanaongeza ibada. Kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka jambo hili, kumbe Allah anapenda kufanyiwa jambo hili, basi imani inaongezeka. Kila anaposikia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kuongeza ibada zake na imani inazidi kuongezeka. Ndugu yangu mtazamaji, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hawa watu imani zao zinaongezeka wanapotajiwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na hawa waumini namna hii ni wale ambao kwa Mola wao ndio wametegemea, wanamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yao yote. Kila jambo wanalolifanya wao wanamweka Allah mbele yao na wanamtegemea katika mambo yao yote. Watu hao sifa zao, alladhina yuqimuna salah, ni wale ambao wanasimamisha swala. Hawa watu ni wale ambao wanasimamisha swala, na swala maana yake kuisimamisha ni kwamba ni kuiswali kwanza kwa tahara yake. Kama darasa iliyopita tulielezea kuhusu habari za udhu, basi kwanza swala inasimamishwa kwenye tahara. Jitahidi kusoma Uislamu ujue udhu unachukuliwa vipi na tahara inachukuliwa vipi, alafu unapoingia katika swala ujue swala inataka nini na haitaki kitu gani. Iwe ni swala yenye khushu', swala ambayo ukiingia ndani ya swala unamfikiria Allah Subhanahu wa Ta'ala na unaondoa mawazo mengine ambayo hata kama yakija mfano, na haiwezekani mtu ukaswali usiwe na mawazo. Mtu anaweza kaacha kuswali akasema mimi na mawazo mengi bwana, nikiingia kwenye swala nafikiria mimi maskini au nafikiria pesa au na vipi, kwa hiyo mimi nashindwa kuswali. Hapana, unapoingia kwenye swala ukishachukua udhu wako vizuri, basi mtegemee Allah, muombe Allah kupe khushu'i katika swala yako, na mawazo yakija basi yapuuze mpaka swala inapokwisha. Kwa hiyo watu ambao wale ambao wenye sifa yani ya imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba ni wale ambao wanasimamisha swala, kuisimamisha swala kwa wakati wake na khushu'i zake na kwa taratibu zake. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika sifa ambazo za hawa waumini wanaozungumziwa ambao daraja yao ni kubwa siku ya kiyama katika pepo yao itakuwa ni ya juu. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, yani baada ya kwamba wao wanasimamisha swala, basi wataku na zile vile walivyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mali, basi wao wanajitahidi kuzitoa katika fi sabilillah, wanasaidia wenzao, wanatoa sadaka. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, Na vile ambavyo wamepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala wanavitoa. Chochote kile ambacho wewe unacho basi unampa mwenzako. Yaani wewe kwa hali yoyote uliokuwa nayo huwezi kushindwa wewe kutoa kitu kumpa mwenzako. Wa mimma razaqnahum, na vile ambavyo mmeruzukiwa wewe, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku vitu vingi. Kwanza amekuruzuku afya, afya yako ni utajiri mkubwa sana. Pili, amekuruzuku pengine umepata riziki ya kula wewe na watoto wako, pia hiyo ni riziki kubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku. Basi usiwe mchoyo angalau kutoa mchuzi kumpa jirani yako, hata kama ni mfano ni kitu umepika kizuri, basi mkirimu na wewe jirani yako. Basi kama huna kabisa, angalau basi usiwe mgomvi na watu, yani wasaidie watu, ucheke nao, usiwe ni mtu ambaye ni mtu mwenye kibri. Pia ukizungumza na watu vizuri ni sadaka pia vile vile. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika wale watu ambao daraja yao kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hiyo. Na katika zile sifa ambazo wametajwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ulaika humul mu'minuna haqqan, hawa wenye sifa hizi ndio waumini wa kweli. Hawa ndio waumini wa kweli. Waumini wenyewe hawa ambao wanazungumziwa hapa ni wale ambao wakitajiwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zinashtuka. Mtu ambaye hataki tajua maneno ya Mwenyezi Mungu hashtuki, huyu bado imani yake haijakuwa imani ya kisawa sawa. Ana wasiwasi bado, ana mashaka katika imani yake. Leo ukimwambia mtu bwana mche Mola wako, alafu akawa bado anaendelea na kibri na kuendelea na mambo mengine na kile kitendo anaendelea kukifanya na kwa nguvu zaidi, basi huyu ujue bado imani yake ni dhaifu sana. Alafu wale watu ambao zikitajwa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala zinaongeza imani yao, imani zinaongezeka. Unapoona mtu akitajiwa maneno ya Mwenyezi Mungu anazidisha kufanya ibada, anazidisha kama ni mambo maovu anajiepusha nayo, basi hawa ndo ulaika humul mu'minuna haqa, hao ndo waumini wa kikweli kweli. Alafu ni wale ambao wanamtegemea Mola wao. Almu'minuna haqa ni wale ambao wanamtegemea Mola wao, hawategemei shirki, kwenda kufanyiwa mazingaombwe, sijui apewe hirizi hii ya kutokea, hii ya kurudi, hii ya kwenda dukani, hii ya kusafiria, hii ya kufanya hivi, yani kudanganywa danganywa na watu, au kwenda kufanya ushirikina katika mapango, kwenye makaburi, au kwenda kuomba watu na kuwasujudia. Yeye wa ala rabbihim yatawakkalun, wao wanamtegemea Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kuelezea sifa zao hawa ambao ni umul mu'minuna haqa, asema ni wale ambao wanaosimamisha swala, wanasimamisha swala kwa wakati wake na taratibu zake, alafu pia vile vile wanatoa katika vile vitu ambavyo wamepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema humul mu'minuna haqa. Sasa ikiwa wao ndo humul mu'minuna haqa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema lahum darajatun inda rabbihim, hawa daraja yao ni kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa maghfiratun wa rizqun karim, hawa watapata maghfira na riziki zilizokuwa nzuri. Na maghfira, Allah Subhanahu wa Ta'ala akishakuwa amekupa maghfira, amekusamehe madhambi yako. Na riziki inayozungumziwa hapa ndio hiyo pepo ambayo sisi tuko ndani yake tunaizungumzia na tunaielezea sifa zake. Kwa hiyo hawa watu wa namna hii daraja yao ni kubwa. Kwa hiyo watu watatofautiana, ndugu yangu, katika pepo. Watu hawatakuwa sawa sawa katika pepo. Kuna watu daraja zao zitakuwa ni za juu na kuna watu daraja zao zitakuwa ni za chini. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, uelewe kwamba pepo ina daraja nyingi, na katika daraja hizo watu watakuwa kila mtu yuko sehemu yake, na watu wa juu watawaona wa chini na watu wa chini watawaona watu wa juu. Yaani kuna tofauti, kama vile tofauti ilivyokuwepo, watu wataonana kwa kila mtu atamuona mwenzake kwa masafa yake, kama zilivyothibiti hadithi kwamba watu wa peponi Watakuwa wanaonana, mtu ataweza kumwona mwenzake yuko mbali kama vile nyota ile nyota iliyoko mbali sana. Mtu atamuona mwenzake yuko mbali katika pepo yake kama vile ile nyota ambayo unaiona katika mbingu iko peke yake juu, peke yake mbali sana. Basi ndivyo watu watakavyoonana namna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna ahla aljannati la yatarauna ahla alghuraf fil jannati kama tarawna alkawkaba fi ufuqi samaa. Watu wa peponi wataonana, watu wa peponi watawaona wenzao wa peponi kama vile unavyoona nyota katika mbingu, yani nyota ilivyokuwa mbali katika mbingu, basi ndivyo watu wa peponi watakavyoonana namna hiyo. Kwa hiyo uelewe kwamba daraja za pepo zitakuwa ziko tofauti, kila mtu ataogelea kwenye pepo yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika ile daraja ya juu kabisa katika pepo ambayo imeandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi atuandalie katika hiyo pepo ambayo daraja yake ni ya juu. Baada ya masahaba kusikia kwamba watu wa peponi watawaona wenzao wako mbali sana, wale watu wako mbali kama vile unavyoiona wewe nyota iko mbali, basi kuna watu wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ulaika nabiyun, yani hao watakuwa ni mitume ndio ambao daraja yao iko juu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoulizwa swali hili akamjibu huyu bwana akasema, bala, sivyo hivyo, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye mikononi mwake iko nafsi yangu, wa aqwamun amanu billahi wa sadaqu almursalin, pia watakuwepo ndani ya hao. Ndio mitume itakuwa daraja yao ni ya juu sana, lakini pia kutaingia na watu wengine ambao wamewaamini mitume katika waumini, wale ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakaamini mitume ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, pia na wao watakuwa na daraja za juu kama vile daraja hizo mnazosema ni za mitume. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, hii ni kuonyesha kwamba kila mtu itakuwa ni kwa ile nafasi yake, kila mtu ataingia peponi kwa nafasi yake. Wewe unapoingia ani sehemu ambayo wataingia mitume, basi na wewe pia kuna uwezekano wa kuingia. Na hii dalili, hii hadithi inatuonyesha kwamba watu wasichoke. Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kuwapia akasema, na apa kwa Mwenyezi Mungu yule aliyemiliki nafsi yangu kwamba wapo watu wengine wataingia katika pepo hizo za juu, hizo pepo ambazo ni daraja ya juu ambayo mtu ataweza kumwona mwenzake kama nyota iko mbali, basi inawezekana pia na mtu mwingine akaingia katika pepo hiyo. Kwa hiyo tufanye bidii, tufanye ibada na tuongeze juhudi ili tuweze kukirimiwa zile daraja za pepo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewekea waja wake. Haikuwekewa mitume peke yake pepo hizo, hakuwekewa labda wewe unavyofikiria sijui kuna mawalii fulani peke yao ndo watakaoingia pepo hizo. Haya mambo ya uwalii na nini, anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu anayejua ni yeye mwenyewe. Inna akramakum indallahi atqakum, Allah subhanahu wa ta'ala ndo anayejua yupi ni mbora katika nyinyi. Kwa hiyo kwa daraja ya ubora kwanza ni mitume, kwa daraja ya ubora kwanza ni mitume, alafu baada ya mitume wote, yani daraja ya mitume, alafu wanaofuata sasa ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuanzia Abubakar na Umar na Uthman na Ali, ambao ndo daraja hizo. Kwa daraja hizo hazina shaka kwamba hawa ni watu wenye daraja ya juu. Lakini pamoja na hayo, sisi kama waumini wa Kiislamu tunaofanya ibada, pia na sisi Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kutukirimu daraja hizi za peponi. Na tuelewe kwamba daraja ziko nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea katika pepo kuna daraja nyingi sana, mpaka zinaweza zikafika kulingana na ibada ya mtu na ule uchamungu wake mpaka daraja 100. Saa nyingine zinaweza zikafika daraja 100. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira ambayo ameipokea Bukhari rahimahullahu, Ambayo imetoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu, anasema inna fil jannati mi'atu daraja, inna fil jannati mi'atu daraja a'addaha Allahu lilmujahidina fi sabilihi baina kulli darajataini kama baina as-samai wal ard fa idha sa'altumullaha fas'aluhu al-firdausa fa innahu awsatul janna wa a'la al-janna wa fawqa arshi ar-rahmani wa minhu tafajjara anharul janna. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hakika katika pepo kuna daraja 100, yani peponi kuna daraja 100 wameandaliwa wale watu ambao wanaitetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale mujahidina fi sabilillah, wale ambao wakikaa wanafikiria namna gani watauendesha mbele Uislamu, wale wakikaa wanafikiria namna gani huu Uislamu yani wa kuendeleza. Kwa hiyo hawa watakirimiwa daraja 100 siku ya Kiyama. Katika pepo zao watakuwa na daraja 100, na kila daraja moja baina daraja hii na daraja nyingine ni baina ya mbingu na ardhi, ni baina ya mbingu na ardhi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoelezea hivyo akasema sasa fanyeni bidii na mumuombe Allah subhanahu wa ta'ala awape Jannatul Firdausi, ambayo janna hiyo ndio janna ya juu kabisa na ndio ya katikati, yani imekusana baina ya katikati na juu, yani ni kubwa sana Jannatul Firdausi ambayo juu yake hakuna zaidi ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hapo ndipo panapotoka chemchem za maji na kila kitu. Kwa hiyo kuonesha kwamba daraja za peponi ziko tofauti, na hasa wale wanaotetea dini ya Mwenyezi Mungu, wale wanaoeneza dini ya Mwenyezi Mungu, wale wakasimamia dini ya Mwenyezi Mungu. Na jihadi fi sabilillahi ni jihadi za kila upande. Ukiweza kuitetea dini yako kwa upanga unaitetea, ukiwa umeweza kuitetea kwa ulimi wako unaitetea, unaitetea kwa mali zako unaitetea. Hiyo zote ni jihadi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akahesabia mpaka mtu mwenye kutoka kutafuta ilmu pia yuko fi sabilillah. Kwa hiyo tujitahidi kuifanyia dini yetu juhudi na kufanya bidii ya katika mambo ya kheri, ila Allah tukirimu daraja za juu za pepo. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kila la kheri. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu anakwenda huku.